Hilo tangazo ambalo linatembea kwamba BOT wamezuia fedha zote za kimtandao, biashara ya fedha za kimtandao. Fedha ya kimtandao kwa Kiingereza tunaita ni cryptocurrency. Ni ile fedha ambayo unakuta haina kopi yake, yani haina hard copy. Kama shilingi 10,000 unaweza ukaishika hivi 10,000 mkabadilishana, lakini fedha ya kimtandao ni fedha ambayo inatembea tu mtandaoni kama vile ilivyo hela ya M-Pesa, yani ni hela iliyopo kwenye system, lakini haina nchi husika kwamba eti ile hela ni ya nchi gani, wala haina hard copy yake. Ndio hiyo inaitwa hela ya kimtandao. Sasa hiyo ni kitu kingine kabisa na forex. Na hilo tangazo lina ban kwamba linakataa, haitambui hiyo hela, ni kutokana kwamba na ile hela inayotambulika hapa nchini ni hela shilingi ya Kitanzania, ndio hela inayotambulika kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo hilo tangazo lazima wakatae, kwa sababu kama ikiruhusu hiyo hela ianze kufanya kazi hapa Tanzania, utashangaa hata shilingi ya Tanzania inapotea. Sasa kama tunatumia kulipana kwa hela ambayo sio yetu na Tanzania imeikubali, tunailipia kwenye malipo mbalimbali, lazima hela yetu itapotea ama itashuka thamani, na ndio maana lazima BOT waingilie kati, waikatae ile hela au yale mabadilishano ya hiyo hela ya mtandao. Na sio kwamba Tanzania tu, ukiangalia Marekani washawahi kukataa, hata Tanzania hii sio mara ya kwanza, walishawahi kukataa kipindi cha nyuma. China kipindi fulani walishawahi kukataa, lakini baadaye tena wakaikubali. Aina moja ya fedha ambayo imezuiliwa ambayo ndio inaitwa hiyo cryptocurrency, ni hela. Kwa mfano wanazuia bana, hatuitambui dola, ndio wangeweza hilo tangazo ndio lingeweza kukaa hivi kwamba hatuitambui dola. Kwa hiyo na watu wanaonunua dola ama watu wanaouza dola wanafanya kinyume na sheria. Sasa ni sawa sawa ndio hilo tangazo kwamba hatuitambui cryptocurrency, lakini sio hawaitambui forex, kwa sababu mimi naweza nikabadilisha cryptocurrency kwenye forex. Labda nikutoe wasiwasi, hakuna nchi hata moja duniani ambayo huwezi ukafanya forex. Kuna nchi baadhi ambazo zinakuwa na masharti katika kufanya forex, lakini sio kuzuia kufanya forex, kwa sababu forex yenyewe as forex ni legal, lakini the way utakavyoifanya ndio inaweza kawa illegal. Kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kitu halali kabisa, lakini jinsi unavyokifanya sivyo halali. Mfano kama biashara tu zingine zilivyo, unaweza ukaenda ukafanya labda unauza kitu halali kabisa, hata kama ni nguo, lakini eneo ulioenda kuuzia ndio sio eneo halali, hutakiwi kuwa pale. Kwa hiyo umeifanya hiyo biashara yako imekuwa kinyume, naweza nikasema imekuwa kama ni illegal. Forex unaweza ukafanya kwenye nchi yoyote ile, lakini kuna nchi ambazo baadhi zilizoweka masharti katika kufanya forex kwa sababu ya sheria zao za kifedha, taratibu zote za kiusalama. Tutaangalia baadhi ya nchi ambazo zinazuia kufanya forex, ikiwa na maana kwamba zimeweka vikwazo katika kufanya forex ama zimeweka masharti katika kufanya forex. Na hakuna nchi hata moja ambayo imezuia kufanya forex kabisa, kwamba huwezi ukafanya forex. Ni baadhi tu ya nchi kunakuwa na masharti katika kufanya hii biashara ya forex. Sababu ya kwanza, inaweza ikazuia kufanya forex kwa sababu za kiusalama. Biashara ya forex ni biashara ambayo ina riski kubwa sana, na ukiangalia ni kwamba watu wanaluzi sana, yani wanaoluzi ni wengi, ambao takwimu inasema karibia asilimia 96 watu wanaluzi, ya watu wanaofanya forex wote asilimia kama 96 wanaluzi. Kwa hiyo ni serikali ama nchi inaona kama vile ni mchezo fulani hivi wa kugambo, yani ni kama kamari fulani hivi. Kwa hiyo inazuia ili kuwakinga wananchi wake, lakini sio kwamba kuzuia kwa sababu ya kitu kingine. Ila sababu ya pili ambayo inasababisha nchi inaweza kuweka vikwazo kwenye kufanya forex ni anti money laundering policy. Unaweza kukuta ni ile utakatishaji wa fedha. Unakuta mtu anafanya forex au anakuwa anapata hela ambazo ni illegal, alafu anakuja kuziweka kwenye forex kwamba zionekane kwamba anazifanyia forex. Yaani ni ile anapata hela kwenye njia ambayo sio halali, alafu anakuja kuweka kwenye forex ionekane kwamba kazitoa kwenye njia ambayo ni halali, kwamba hela, mfano kama wewe sasa hivi unafanya labda unauza hata madawa ya kulevya, umepata hela zako nyingi, alafu unaenda kudeposit kwa broker, zinakaa baada ya muda fulani una withdraw. Kwa hiyo itaonekana kwamba umepata zile hela kutoka kule kwa broker, lakini hiyo unakuwa umefanya utakatishaji wa fedha. Ila kitu kingine ni kucontrol ile exchange rate. Kuna nchi ambazo exchange rate yao iko fixed. Sitaingia ndani kwa zaidi huko, lakini ni kitu pia kingine ambacho kinaweza kusababisha.
Unaweza kuwa umesikia kuna watu wamekuwa wakikimbia wanapiga kelele kwamba forex sasa inaenda kufa ama forex imezuiliwa Tanzania. Ni kwamba forex haijazuiliwa Tanzania wala haijawekewa masharti Tanzania, sharti lolote lile. Mfano kama huyu broker unaona labda wengi waliokuwa wamtumia kama ni Templar, anakwambia kabisa malipo, amezuia njia ya malipo Tanzania ambayo ni yayo ya M-Pesa. Hiyo ni system ya kibenki na ni general. Sitaiongelea kindani zaidi, lakini ni system ya kifedha wala sio system ya broker. Broker hajazuiliwa wala atakufanya kazi. Na ndio maana unaweza ukafungua account sasa hivi na ukatumia njia nyingine za ku deposit na withdraw kwa huyo huyo broker ambaye amezuia njia fulani ya malipo. Ni kwamba aruhusu tu kupokea malipo kwa ile njia, lakini sio kwamba aruhusu kupokea labda traders fulani. Nchi ambazo kutrade forex ni legal, maanisha kwamba inatambulika nchini, wanaitambua biashara ya forex, na ndio maana unakuta hata wameform bodi zinazo control hiyo biashara ya forex. Ni nchi kama Marekani, nchi kama Uingereza, nchi kama Australia, nchi kama Cyprus, Canada, Italy, Germany, Romania, wa Japan yenyewe ambao unakuta mpaka kuna Japanese candlesticks hizo ambazo tunazitumia. Ni nchi ambayo utakuta pia brokers wengi sana wamesajiliwa kule. Hata kama mabroker wengi unaotumia, ukianza kufuatilia utakuta tu wanatokea nchi hizo, utakuta wanatokea labda Uingereza ama Australia ama Marekani, Canada au Cyprus hivyo. Ndio utakuta kwamba kuna broker wengi sana, ni kwa sababu ni biashara ambayo inatambulika, nchi yenyewe inaitambua na bodi zinaundwa kabisa za kuregulate na kucontrol na kusajili pia au ma forex broker. Lakini kuna nchi nyingine ambazo zimeweka vikwazo, yani hazijazuia, zimeweka vikwazo katika kufanya hii biashara ya forex, ambao mojawapo ni kama vile India. India ni nchi ambayo ina vikwazo, yani serikali imeweka vikwazo kwamba wanahitaji mtu wa India anayefanya forex kufanya legal ni kwamba aifanye kwa kutumia broker ambaye amesajiliwa hapo hapo India. Ndio unakuwa unafanya. Ukifanya kinyume na hapo inamaanisha unafanya forex illegal, kwamba unafanya ume sign up kwa broker ambaye sio wa India. Lakini unaweza kusign up kwa broker ambaye sio wa India, ila ndio unakuwa unafanya forex illegal. Ni kiasi kwamba siku ukionekana kwamba labda hela yako ume withdraw imetoka labda kwa broker wa nje ya nchi, hiyo kwako ni illegal. Kwa hata ukipoteza hela kwa namna hiyo ni kwamba hamna msaada wote ambao utakaopata. Hizo ndio restriction ambazo wanaweza kuweka. Ila kuna nchi kama labda South Korea, Korea ya Kusini, unakuta wao lazima ufanye kwanza kwa broker ambaye kasajiliwa humo ndani, lakini pia hao mabroker wamewekewa kigezo kwamba leverage mwisho kutoa ni 1:25, ndio maximum leverage ambao wanaweza wakatoa. Sasa 1:25 ni leverage ndogo sana kiasi kwamba trader ili aweze kufanya au retail traders ili aweze kutumia angalau lot size ya 0.01 anatakiwa angalau awe na dola 50. Kwa uwezo ukafanya forex bila kuwa na angalau hiyo dola 50. Sio kama hizi zingine ambazo unakuta mtu ana dola 5, dola ngapi anafungua, kwa sababu leverage ni kubwa sana. Lakini kuna nchi mfano kama Uturuki ambao wenyewe unakuta wameweka minimum, yani lazima ufanye pia na broker ambaye kasajiliwa humo ndani, raia wa Uturuki, lakini pia minimum deposit ni zile Turkish lira 50,000. Sasa Turkish lira 50,000 sawa sawa na kama vile USD 8,000 hivi na 500 ukiconvert Turkish lira 50,000 kwenda kwenye USD kama USD 8,000. Kwa hiyo uweze ukafanya forex wa Uturuki kwa kutumia broker Uturuki kama inavyotakiwa na nchi ambao inavyotakiwa bila kuwa na mtaji wa dola 8,000 na kuendelea. Mfano mwingine naweza nikakupa mfano kama South Africa, mfano kama Nigeria. Tunafahamu kabisa ni nchi ambazo zina trader wengi sana, South Africa, Nigeria. Hata naonaga traders wanaokuja kutembea hapa Tanzania utakuta imetoka hizo South Africa ama imetoka Nigeria. Lakini ukienda nchini kwao kuna restrictions katika kufanya biashara ya forex. Kwa hiyo unakuta wameweka hivyo vikwazo kwamba kwenye minimum deposit ama kuna board no control, ndio unakuta hivyo vitu, lakini biashara yenyewe kama ya forex yenyewe kama yenyewe huwezi kaifungia. Marekani wanahitaji wana broker wao ambao lazima ukitaka kufanya forex ufungue kwa account kwa hao mabroker, kwamba wao walivyoweka ni kwamba watakutetea tu kama upo unafanya forex Kwa broker ambaye kasajiliwa pale Marekani. Nikiwa na maana kwamba ikitokea umelose, ikitokea labda unaona kwamba hii trading niloweka broker amenifanyia ndivyo sivyo, ukifungua kesi inamaanisha kwamba kama ni broker amesajiliwa hapa, unaweza ukaenda kumshtaki, lakini ukifanya na broker mwingine huko itakuwa ni juu yako. Kwa Tanzania sasa hivi ni biashara ambayo hakuna kizuizi chochote, hatujawekewa kizuizi chochote kwenye kufanya forex. The way utakavyoifanya ndio the way ambavyo itakuwa utakuwa unaifanya either legal ama unaifanya illegal, kwamba kinyume na inavyotakiwa. Yaani unafanya biashara ya forex lakini namna unavyoifanya ni namna ambavyo haitakiwi kufanyika hivyo. Lakini biashara yenyewe ya forex ni biashara legal, kwa sababu forex, neno forex kama forex ni mabadilishano ya fedha. Huwezi kuzuia watu wasibadilishane fedha, lakini unazibadilishaje hizo fedha? Okay? Hapo ndio unaingia kwenye kipengele unafanya forex legal au unafanya forex illegal. Kwa hiyo ni kutoa tu wasiwasi, usije ukafikiria hata siku moja kwamba forex itakuja kufungiwa hapa Tanzania ama nchi nyingine yoyote. Hapa Tanzania forex ikija kukua sana, watu wengi wanafanya, kuna mabroka labda wamekuja hapo ndo serikali inaweza sasa kusema okay, inaingilia labda biashara ya forex kwa sababu ni biashara ambayo inaona watu wanapata wengi sana wanafanya, kwa hiyo itahitaji labda kupata na makodi kidogo na nini, kwa hiyo itahitaji kusajili wale mabroka na kodi waweza wakanichukulia wakachukua kwangu, kwa sababu hawafahamu hata mimi nafanya forex. Anayefahamu nafanya forex ni broker ambaye nimefungua account kwake. Kwa hiyo inamaanisha watahitaji sasa au mabroka waje labda kusajiliwa hapa na watakuwa wanahitaji sisi tufungue account ili tuweze kutetewa kwenye biashara ya forex. Inabidi sasa tufungue account kwa hao mabroka ambao watakuwepo hapa Tanzania, kwa sababu tukifungua pia kwa mabroka walioko hapa Tanzania, serikali pia itapata kodi. Kwa hiyo ni kitu ambayo hawezi wakazuia, ni kitu ambayo hawezi wakazuia. So guys, naomba I just wanted to give explanation on that ili angalau kidogo zile phone calls zitapungua, kwa sababu in case kwamba kuna swali lingine, type it down alafu nitalijibu. Endelea kufanya forex na endelea kuifanya legally, endelea kuifanya namna inavyotakiwa. Just to finalize, nataka kuambia kwamba mwendelezo wa lectures zinazofuata, I know nimeishia lecture ya 9, lakini I have my own database ambayo ina lecture zote zinazofuata kuanzia ya 10 na kuendelea, ni nyingi sana. Nitaanza kuziposti very soon. Very soon nitaanza kuupload one after another, and kuna platform ambayo naiandaa ambayo nitaielezea jinsi gani ninavyokuwa inaanza video. Okay, nikianza kurelease hizo video, before that nitaelezea, nita introduce kitu ambacho nilichokuwa nakifanya kwa hichi kipindi chote kutoka nimetoa hiyo video ya mwisho ambayo ni lecture hiyo ya 9. Nitaelezea hizo nyingine zote zinazofuata zitakuwa kwenye system gani na zitakuwa zina cover vitu vipi. So stay tuned. Cheers.